Siwataki hawa Singida. Waliomtuma ndo namtaka.
Kuna maana gani?
Alowatuma ndo namtaka mimi.
Kuna maana gani?
Siwataki hawa. Sio nani ninachokwambia ndugu yangu. Kwa sababu mpira leo wa Simba ni mpira ambayo furaha yake unaweza kwenda nyumbani ukamwambia mke wangu naomba nichukue hati ya nyumba, napikia watu wa Simba wakae bure. Alafu baada ya wiki ukajuta. Furaha leo. Sababu ulipigwa mpira. Alafu yule kocha wa Simba kauliza wale watu wapo nani? Akasema wale watu wapo ni wa Brazil. Akasema hao ni wa Brazil, naomba dakika 10 za mwisho mwafundishe mpira. Yaani jinsi gani mna watu wanakaba, wanatanua, wanachukua mpira na Chama, wewe si Chama. Leo nakuruhusu fanya mambo yako. Basi pop, pop, pop. Kaingia sawa dogo, anaangalia huku. Papa kapigwa huku. Huku. Sawa mjomba. Na sisi hawa Singida sio shida yetu. Wale watuma. Wale watuma. Sisi hawa Singida sio shida yetu wala sio lengo letu wale watuma. Lakini swali langu, kama wewe ni Simba wajisikiaje? Yaani wewe ni Simba wajisikiaje? Mpira wa leo.
Sasa wanasema
Nini? Ukiona timu mpira umeisha afu washabiki wako uwanjani hawajaondoka, duniani ni timu hii mnyama, watu wako uwanjani leo.
Sasa wanasema ile faulo sasa aloifunga Brazil ile anasema amekopi na kupesti kutoka kwa Stephane Aziz Funguo ambaye alimfunga Aishi Manula pale pale.
Mpira subiri, mpira wewe unaongea mambo hayo kwa sababu una mambo yako, lakini leo tunaongelea mpira lilopigwa mpaka linamwaika. Swala kufungwa kwenye mpira ni kitu cha kawaida, lakini tunaangalia Simba. Je, ndo Simba hii kweli? Na mpira huu wa Simba sio wa kucheza leo, huu ni mpira wa kimataifa. Mwalimu kaambiwa hivi, je, ulikuwa Brazil kidogo tu test kidogo mitambo yetu kidogo tu, je, ni sawa mpira upo? Huu mpira sio Berkane, Al Ahly ndio mpira wao kucheza nao. Hawa sisi tukawaonea, tukawaambia wale watuma wamewaingiza mtumbwi wa kibwengo.
Kwa mpira wote tutegemea kumwona akipigiwa Raja Casablanca.
Ai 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 ai. Ndio mpira huu hapa.
Maana anakuja Raja.
Na sisi wana Simba wala haturingi. Wala haturingi kaka. Bao 3 kwa Singida ndogo sana. Leo unaona kabisa mwalimu anataka no sub. Watu dakika 80. No sub. Kaumia Kanuti. Ndio kwa saba sasa sub. Baleke anakosa goli, anaomba radhi. Hiyo si hatari blaza. Anakosa bao anaomba radhi. Jamani naombeni radhi kwa pesa ambayo mimi mmenipa na ukubwa wa timu.
Akafunga.
Na hapo kafunga hapo. Anaomba radhi. Bao bora, bao kubwa toka mashindano yaanze. Leo natangaza leo hii. Wewe ambaye upendi Simba wewe, tumia akili. Wewe ambaye Simba unaipona tumia akili. Hakuna bao kubwa kama bao la Sakho.
Hebu rudia tena hawajakuelewa.
Hakuna bao kubwa na bao bora kama la Sakho. Sasa tusibishane. Una TV yako, kaa nyumbani tulia. Leo maneno yangu mimi naongea kama ni ya uongo niko pale.
Lakini Watu wamefunga dhidi ya Azamu goli kama lile.
mjomba hatari mjomba. Mjomba, wewe lipigwa bao. Samani waamuzi wangu. Mwamuzi wa kati na wa pembeni walikuwa wako, mwamuzi wa juu kule ndio alikuwa yuko maamuzi. Hawa wawili hawa kidogo wenyewe ni binadamu, si walaumu. Offside. Subiri. Offside. Akaambiwa haijui Simba huyu. Haijui. Watu wakasachiwa. Hakuna watu kafunga hapa ni offside. Sasa hii Shomari ipige kule. Alafu Sakho atulizi. Uwanja wote unaambiwa katulia.
Hamjamini macho.
Wao sasa. Wale watu sio sisi wamejaa leo. Wamejaa uwanjani.
Msemaji alikuwa
wamevaa nguo za blue za Singida. Wamejaa uwanjani. Sasa.
Singida ya lini?
Msemaji ulimuona?
Nimemuona. Oya, aibu blaza.
Sema umemuona?
Aibu kubwa, aibu kubwa sana.
Msemaji wa timu gani kwanza?
Msemaji wa Simba.
Huyu mwingine
Wasimjui bana, unaniambia wewe bana.
alivaa kanzu kama wewe.
Ana yule unaniambia wewe sasa. Shahidi huyo. Utopolo unaelewa.
Kwani hukumuona?
Sijamuona bana.
Ah, Issa.
Sijamuona mzee baba.
Ana kanzu kama wewe.
Oya, mpira mkubwa sana mpigwa leo. Haija kutokea, tuwe na heshima, tuheshimu Simba na kuifunga timu ya waziri. Hapo kama ni Simba hapo ulipojifanya kidogo. Timu ya waziri kuifunga kwa msimu huu, kipindi hichi, kwa maagizo waliopewa. Wamepewa hoteli bure. Wamepewa maagizo, wakapewa mashabiki, wakapewa kila kitu. Na waamuzi hao.
Wamepewa na nani?
Zidane! Wanajijua kaka.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Siwataki Singida. Na wataka wale watuma. Unajua kwa sehemu unaenda unaambiwa sikia wewe, wewe dogo, wewe tutakuua. Mwambiaje baba yako? Aje nani? Baba yako sio wewe. Bro, Simba hii bro.
Wewe unaambia nini Singida?
Naambia Singida wajifunze mpira leo uwanjani, lakini warudie mechi hii kwenye TV waweze kutulia. Sawa, waangalie game kwa utulivu. Waangalie mpira Simba waliopiga. Na nimefurahi sana leo kuona Chama na kasi kubwa sana. Sana. Kuna mpira ulipigwa mmoja mrefu, Chama ule mpira aliukimbilia Mchama. Alafu kuna mpira mmoja Chama alichukua akapiga danadana akazungusha. Alafu kitendo alichonifanyia Chama, alimchukua mchezaji, akachukua mchezaji, akachukua mchezaji. Akaona amewachukua watatu. Hapa kuna muamuzi. Huyu muamuzi huyo, huu mpira ataugonga. Naye akamchukua muamuzi. Afu akatoa pasi. Ukija uwanjani uje mzima, usilewe. Uangalie mpira vizuri. Utulie pa, unaangalia Simba. Baada mpira kuisha, mimi nimeumia sana. Watu wote hawajaondoka. Ndio maana nawaambiaje? Mambo ya uchaguzi, viongozi, sisi hatuhusu. Furaha tu. Sio shida yetu.
Sasa Issa, wao wanasema wewe umeshinda goli 3 hujaondoka hapa uwanjani. Kuna watu wameshinda goli 4 wamempiga huyu Singida hapa hapa na waliondoka.
Magoli yakoje? Si una TV nyumbani kwako? Kaangalia magoli. Afu kaangalia mpira. Afu kaangalia watu. Mpira una watu? Magoli yakoje? Sawa, sawa, una duka unauza. Sawa, una duka tu. Pisi mbili hata uuze. Oh, una duka. Unauza. Ligi inasimama, tumeumia sana wana Simba. Ligi iendelee ya moto kama hivi. Raha mchuzi wa mbwa ule wa moto. Ligi iendelee. TFF jamani, tunawaomba. Ligi iendelee jamani. Ligi iendelee. Sasa mechi mbili, mechi mbili. Ligi iendelee.
Sawa, Issa, asante.
Na huyu yake yuko mbali sana mpaka mwezi wa 4. Yanga hata hiyo jamani. Mwezi wa 4 Yanga. Mimi Yanga namtaka mpaka kesho. Na mtu yoyote ambaye anasema Simba iko vibaya, atumie akili. Tumia akili bro, hii ni Simba bro. Hii ni Simba. Na haina ubishi. No doubt bro.
Issa, asante.
Wala.